Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia wenye ulemavu Mheshimiwa Ummy Nderiananga ametoa wito kwa makampuni na taasisi kuweka utaratibu wa kuweka gawio la faida yao ya mwaka kwa kutenga kiasi kidogo kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Wito huo ameutoa tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2021 mjini Iringa katika hafla ya kukabidhi miguu bandia kwa walemavu zaidi ya 50 kutoka katika kampuni ya Kamal Group kwa kushirikiana na mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Ritha Kabati, ambapo amesema muunganiko wa Kamal Group na Mheshimiwa mbunge ni jambo la muhimu sana kwa sababu mlemavu anapata kifaa chake yeye mwenyewe bila ujanja ujanja.
Utaratibu mzuri wa kuimarisha vyema huduma kwa watu wenye ulemavu nchini, ikiwemo pia misaada inayotolewa na wadau mbalimbali nchini, wakiwemo watu binafsi, waumini wa dini mbalimbali, makampuni na mashirika ya umma, ili kuona kwamba misaada hiyo inafika kwa walengwa. Kama leo tulivyoshirikiana na Mheshimiwa mbunge na nyinyi kama tunaona walengwa wenyewe, watu wenye ulemavu wako hapa leo, mtu anaondoka na kifaa chake. Maana yake hatutaki kumpa mtu kwamba utamfikishia, kwa sababu ile kufikishia ndio mwingine anaweza akawauzia, ndio mwingine anaweza akabadilisha kuwa mradi. Na mimi nitoe mfano ambao uko hai katika zoezi nililoendesha la kuwabaini watu waliokuwa wanawatumikisha watu wenye ulemavu Dar es Salaam. Nilikuta wako watu wanamiliki wheelchair hata zaidi ya 200, hana ulemavu huyu mtu. Hizo wheelchair anawakodishia watu wenye ulemavu kwa shilingi 3,000 kwa siku, kwamba wakaombee, wakishaomba anapata naye fedha. Unyama mkubwa sana huu. Na sisi kama serikali tutaendelea kusimamia, na ndio maana mimi nimesema hii combination ya Kamal Group, Mheshimiwa mbunge na sisi serikali ni nzuri sana, kwa sababu mlengwa mwenyewe anapata kifaa chake, na kama ni Kamal Group au wadau wengine wote nchini, sisi tutawaratibu vizuri kuona namna ambavyo misaada wanayotoa inafika kweli kwa watu wenye ulemavu wao wenyewe kama leo hapa. Hata hivyo, tukio la leo linatukumbusha tena sisi sote tufahamu kuwa watu wenye ulemavu wana mahitaji yao maalum kimaisha, kijamii, kiuchumi, kisiasa pamoja na hisia katika maisha yao ya kila siku sawa na binadamu wengine. Kwa msingi huu tunawajibika sote, kila mmoja wetu kwa nafasi yake na kwa kile kidogo tunachojaliwa na kupendelewa na Mwenyezi Mungu, tuwashike wenzetu wenye ulemavu mkono kama walivyofanya wenzetu wa Kamal Group siku ya leo, ili tuweze kufikia malengo ya kujenga jamii jumuishi kwa wote. Hapa pia nitoe rai kwa makampuni mengine ambayo yako nchini na hata mengine ambayo nje ya nchi ambayo yako tayari kusaidia watu wenye ulemavu, wasisite, wafike serikalini. Tutashirikiana nao na tutawaratibu vizuri ili tuweze kutoa misaada hii kwa watu wenye ulemavu.
Kwa upande wa mbunge Kabati ametoa wito kwa familia kutowaficha ndani watoto wenye ulemavu, badala yake wawapeleke shule, kwani watu wenye ulemavu mara nyingi wanakuwa na vipaji mbalimbali. Pia ameongeza na kusema hata Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli amewakumbuka na kuamua kuwapa nafasi mbalimbali za uongozi.
Watu wenye ulemavu wa mkoa wa Iringa, maana ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, wanatendewa haki, nao ni kundi maalum ambalo sisi kama wabunge, chama tumeona kwamba lina umuhimu. Kwa hiyo tulikuwa na zoezi na zoezi maalum la kugawa vifaa wezeshi kwa watu wenye ulemavu. Zoezi ambalo limefanyika kwamba walikuwepo watu wenye ulemavu kutoka wilaya zote za mkoa wa Iringa, na tunashukuru kwamba waliwezeshwa na kutokana na ile kongamano ambayo ilifanya kucheki afya za wazee pamoja na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tulihitimisha hapo juzi kwa kugawa sasa vifaa. Mheshimiwa Naibu Waziri mwenye dhamana ya watu wenye ulemavu Mheshimiwa Ummy Nderiananga alikuja kuhitimisha kwa kugawa hivyo vifaa wezeshi, kwa sababu tunajua kwamba sisi wote ni watu wenye ulemavu watarajiwa, na sasa hivi tumeanzisha kampeni muhimu ya kuhakikisha kwamba kila mtoto mwenye ulemavu anakwenda shule, na kuna serikali imewezesha kwamba hizi shule zetu sasa zinakuwa shule za boarding. Kwa hiyo itawasaidia kina mama wengi kupeleka watoto kwenda kusomeshwa kwa wataalamu na wao kuweza kufanya Kazi zao bila kuwa na tatizo lolote. Wito wangu sasa hivi tumeona Mheshimiwa Rais amefanya kitu kikubwa sana kwamba watu wenye ulemavu ameweza kuwapa nafasi kubwa. Wamekuwa mawaziri, wamekuwa makatibu wakuu, wamekuwa mabalozi, wamekuwa wakurugenzi. Kwa hiyo hii inamfundisha mama kwamba kuzaa mtoto mwenye ulemavu usikate tamaa, cha muhimu msomeshe. Unaona wote waliosoma safari hii wamekumbuka na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hii tunataka kuhamasisha wanawake kwamba kuzaa mtoto mlemavu unaweza ukamzaa, kumbe Mwenyezi Mungu na yeye amekupangia kitu kizuri sana mbele yako. Kwa hiyo nahamasisha kwamba wote wahakikishe watoto wao wenye ulemavu wanasoma, kwa sababu watu wenye ulemavu tumegundua wana vipaji zaidi.
Jitihada kubwa inayofanywa na serikali katika kuhakikisha watu wenye ulemavu wanaangaliwa kwa karibu na kupatiwa huduma stahiki. Pia wadau wana mchango mkubwa katika kuisaidia serikali kufikia malengo yake. Shukrani kwa kuwa nasi Alama Online TV. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina la Alama Online TV. Asante.